Kutujali sana. Baada ya kura hatukupata faida ya kutosha, lakini kura ambayo tumepiga 2022, ijapo Mheshimiwa Ruto hakupata kura nyingi hapa Mombasa, kwa mfano alipata asilimia 44, lakini amerudi kuwakumbuka watu wa Mombasa na watu wa pwani kwa ujumla, kwa sababu mambo ya bandari ya Mombasa tunaelewa shughuli nyingi zilikuwa zimehamishwa. Mheshimiwa Ruto katika oda yake ya kwanza akarudisha shughuli na biashara hapa bandari ya Mombasa na mji wa Mombasa. Baada pia ya kuzungumza na Mheshimiwa Raila Odinga, wakakubaliana kuunganisha Kenya. Na wakati walifanya huo uamuzi hapa Mombasa, akamteua ndugu yangu Hassan Ali Joho kuwa waziri wa serikali ya Kenya, na ameendelea kuwateua wapwani zaidi ya 106 ambao wanaketi kwa bodi za serikali na kufanya maamuzi. Hapa Mombasa kuna makatibu ambao wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na hapa mkoa wa Pwani tuna makatibu 6 ambao wameteuliwa na Rais William Samoei Ruto. Mbali na uteuzi, mambo ya maendeleo, Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka usawa. Kama Nyali kuna nyumba inajengwa, nyingine inajengwa Kisumu, nyingine inajengwa kule Diani na sehemu zote za Jamhuri ya Kenya. Mambo ya barabara, barabara kuanzia Jomvu mpaka Mariakani inawekwa dual. Hapa bandari mambo ya Dongo Kundu inaendelea kushughulikiwa. Kutoka hapa Nyali Kengeleni, hiyo barabara inaendelea kujengwa kuelekea Malindi. Kwa hivyo sisi tulipoangalia tukaona kura ya William Ruto ametujali na ametupa faida kubwa, na sisi hatuna lingine, kwa sababu anayetufanyia wema na sisi tunamfanyia wema, anayefanya hisani na sisi tumpe hisani. Na ndio maana tukapanga ratiba, tukasema haya mambo hatutayaweka moyoni, tutatembea kila sehemu ya bunge ya Pwani tuwaeleze viongozi wa mashinani. Na ndio maana leo ni siku ya Mvita. Juzi tulikuwa Likoni, tulikuwa Matuga, tukafanya Kaloleni, tukafanya kule Jomvu, na leo ni zamu ya viongozi wa hapa Mvita ili kuweza kuungana na sisi, kwa sababu siasa ya Kenya ya leo imejaa fitina, imejaa uhasama, imejaa na umbea. Tunaona sana. Mvita hoye! Mvita hoye! Tumeona imejaa umbea na fitina, kwa sababu wale ambao wanapinga Rais William Ruto hakuna kitu wamefanya, lakini wana maneno matamu ya kueleza watu one term. Na sisi tulipoketi tukasema hii vita inapigwa Rais Ruto sio vita yetu. Sisi vita yetu hapa Mvita, Mombasa na Pwani ni kupigana na hali ya umaskini, ni kupigana na hali ya maendeleo, ni kupigana na ajira ya vijana wetu. Hayo ndiyo yanatuhusu sisi, kwa sababu wale ambao wanapigana na rais wao walikuwa na nafasi. Ni kweli si kweli? Si walikuwa na nafasi? Wengine walikuwa manaibu rais, wengine walikuwa mawaziri, lakini hatukuwaona hapa Mombasa wakitushughulikia. Ama nyinyi mliwaona wanatushughulikia hapa?
Inakuwaje leo kwa sababu wametoka mamlakani, sasa wao ndio watuambie kwamba tuingie kwa vita vyao? Sisi viongozi wenu tukasema hatutaingia vita ambayo haituhusu. Vita yetu inayotuhusu, tuletee wananchi wetu maendeleo. Vita yetu inayotuhusu, tutafutie ajira vijana. Vita yetu inayotuhusu, tupigane na umaskini. Na yule tumeona na mpango ambao tunaweza kuutumainia ni William Samoei Ruto, kwa sababu hata kubuni wizara ya Blue Economy alilenga hii ufuo ya bahari isaidie wananchi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tukaona tufanye hamasa, tuongee na viongozi wa mashinani ili wasihadaiwe, ili tuhakikishe na sisi tunakuwa na sauti moja. Hiyo kura inayokuja si kura ya kawaida hapa mkoa wa Pwani, ni kura ambayo hata kama sisi tuna maono sasa, hiyo 2027 ni kura ya kudhihirisha kwamba Wapwani wana msimamo, Wapwani wahesabiwe, kura yao iwe na maana, isiwe ni kura tunapiga pata potea. Tunataka kura yetu iwe ya msimamo, kura ambayo tutastahili kama tuna maono ya baadaye tuweke msingi 2027. Na ndio maana tukasema tuondoe tofauti yote, tuhakikishe sisi tunaungana pamoja na tuwaelekeze na tuwaulize kwa unyenyekevu, tusafiri pamoja na William Samoei Ruto, kwa sababu tumeona yeye ana mpango ambao tunaweza kujivunia. Tumeona amejumuisha wale ambao walikuwa hawajajumuishwa hapo awali, ametatua matatizo yetu. Swala la ardhi sasa ameliweka kipaumbele. Bajeti iliyopita ilikuwa 5 billion. Bajeti ya sasa ameweka 9.7 billion kununua mashamba yagawanywe wananchi. Na ndio maana mwezi jana alikuwa hapa kuanzisha zoezi pale Mama Ngina, lakini miezi miwili ijayo tutarudi na rais hapa kupeana vyeti zaidi ya 200,000 kwa wapwani. Na tukaona hiyo ni mfumo mzuri. Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Sijui kama tumekubaliana na hiyo. Sisi tukirudi Nairobi tuambie watu wa Mvita wanasemaje? Watu wa Mvita wanasemaje? Watu wa Mvita wanasemaje? Watu wa Mvita wanasemaje? Na ndio maana tunasema tutembee na nyinyi, tushirikiane, tukatae siasa ya ukabila, tukatae siasa ya kuwagawa watu kwa maeneo, kwa sababu hapa Mombasa na Pwani Wakenya wote wako hapa. Ni kweli si kweli? Hapa Mombasa na Pwani kuna watu wa kimataifa. Uchumi wetu sisi unategemea sana mambo ya bahari na mambo ya utalii. Kama mtu atatuletea maneno ya kugawanya wananchi, huyo atasambaratisha uchumi wetu. Ruto aendelee asiendelee? Na ndio nachukua nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu Hassan Joho, naye aweze kuendelea na program, na kwa sababu tunajua leo ni Ijumaa, ndio maana tunaipeleka mbio. Karibu sana waziri, uendelee na ratiba. Thank you very much.
Waziri leo hakufurahi, hakuna fainali leo, Ijumaa leo. Haya. Mvita oye! Mvita salamu alaikum. Mvita mambo? Muko vizuri? Muko ngangari? Muko ngangari kinoma? Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Bas, mimi nataka kwanza nitoe shukrani Kwa ndugu yangu mdogo wangu Mheshimiwa Machele kwa kutukaribisha hapa Mvita. Na vile vile nitoe shukrani kwa viongozi wa Mombasa wakiongozwa na gavana wetu Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, mwanamwema. Nasikia wasema hana maovu. Gavana, una maovu ama una? Ama ni usiku usiku tu? Mimi nataka niendelee pale Waziri Mvurya amewachia, na nianze kusema si siasa ni kitu muhimu sana kwetu. Uamuzi wa siasa ni kitu muhimu sana kwetu. Na nataka niwaambie kwamba kuna watu wanaweza kuwachocha muone kama siasa ni mchezo. Siasa sio mzaha na siasa sio mchezo. Muhula wa siasa uko na miaka 5, ni kweli si kweli? Muhula wa siasa uko na miaka mingapi? 5. Kama kati ya miaka 5 ulipeleka mtoto shule kidato cha kwanza, by the time muhula umeisha na yeye amemaliza kusoma. Kama ulipeleka university, by the time muhula umeisha naye atakuwa amegraduate. Na kama tumefanya makosa tukaenda njia ambayo sio sawa, ama njia ya kujaribu, ama njia ya kuchochwa, ama njia ya umbea, tunaweza kumcost huyu mtoto maisha yake yaharibike forever. Umeelewa hiyo? Ndio maana tumekuja hapa kuwasihi kwa heshima kubwa na taadhima kwamba tuwe waangalifu. Unajua juzi niliwaambia watu wa Likoni, msikizeni Mvurya anasema nini, munisikize mimi nasema nini, msikize viongozi wanasema nini. Ukifika nyumbani fanya tathmini yako, kaa wewe mwenyewe upime, tumia vipimo upime baina ya viongozi walioko ambao wanaongea sahihi katika taifa letu, nani ambaye ana bora na atatufaa sisi. Nataka tupime. Unajua kuchocha ni rahisi, na mimi huwa napenda kusema ukweli. Unajua saa hii kuna watu wanajaribu kuwafanya nyinyi mwe muhimu. Anasema, oh, sasa sisi ni ndugu zetu, nyinyi ni watu wa moja, mimi nimekuja hapa nataka tushirikiane. Serikali ya kesho upangwa lini? Leo. Siasa ya kesho upangwa lini? Leo. Mimi nauliza swali kwa heshima tu, swali kwa heshima tu, hata sina mambo mengi. Nataka kuwauliza nyinyi, hao viongozi wanaongea, wanaopiga mdomo mkubwa sahihi, waliwafaa nini na nyinyi wakati walipokuwa katika mamlaka? Na tuhesabiane, kwa sababu mimi nataka kuhesabu ile kazi yangu mimi, ile kazi ambayo iko katika wizara yangu katika jimbo la Pwani. Mimi na Mvurya hapa amesema mengi, mabilioni ambaye yako hapa. Mimi mwenyewe katika wizara ambaye naendesha nimeona yale miradi ambayo yameletwa hapa. Kwa mara ya kwanza serikali imepatia wavuvi wetu kwa kununulia maboti 820 million shillings. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, governor, kama nasema urongo sema, Rais Ruto alikuja showground akawapatia wavuvi vikundi vya kina mama kwa mambo ya uchumi samawati bilioni 3.3, 3.3 billion. Kwa mara ya kwanza tumenunua hapa rescue boats in the coastal region milioni 350 kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza hapa tumeanza kujenga fish landing sites na masoko. Kisauni Bezimba nimempatia 275 million. Ni kweli si kweli? Hapa Mvita, Mheshimiwa Machele, tukujengea soko Old Town ama tukujengei? Tukujengea manyumba hapo Old Town ama tukujengei? Hiyo ni serikali ya William Samoei Ruto. Kwa mara ya kwanza Jimbo la Pwani, miradi ukihesabu pale Kwale, mahali panaitwa Namaret, pa utafiti, Mheshimiwa Rais ametupatia 1.4 billion. Kwa mara ya kwanza bandari ya Shimoni tumepatiwa 2.7 billion. Hapa Liwatoni more than 1 point something billion. Sijahesabu mabarabara, sijahesabu affordable housing, sijahesabu masoko, sijahesabu miradi mengine mengi, na kuhesabia ile ambayo iko katika ofisi yangu mimi tu. Na mimi nataka niwaulize Wanamvita, niwaulize nyinyi, mweza fata kiongozi ambaye kazi yake ni fitina tu? Haya sasa, kama watu wavutia kwao, mimi naona Riggy G kila mradi ukijengwa mahali anauponda. Alianza kukashifu ile Mau Summit Rironi Road. Alisema oh, hakuna kitu. Akaanza kukashifu mradi wowote ambayo unatoka katika maeneo mengine anaukashifu. Mimi nauliza, mshawahi kumsikia akikashifu miradi ambayo inaenda upande kwao? 30 billion ya Kiambu Road ameikashifu. Amenyamaza, sivyo? Alafu nataka niwaulize, kuna makosa kuleta usawa katika taifa? Kuna makosa? Sasa Rais Ruto kosa lake ni nini? Kwa sababu amehakikisha kwamba stadium ikijengwa Eldoret, Mombasa sasa ametupatia stadium. Ikijengwa Kirinyaga, Kwale yajengwa. Ikijengwa Elgeyo Marakwet, Kilifi yajengwa. Affordable housing Kisumu ikijengwa, Mombasa yajengwa. Ikijengwa Homa Bay, Lamu yajengwa. Ikijengwa Nandi, Kilifi yajengwa. Si ni usawa huo? Nataka niwaulize, na nimeanza kusema siasa sio mzaha wala sio mchezo. Hatuwezi kuchukulia mepesi miradi ambayo hatujawahi kupata, sasa tuyapata kwa mara ya kwanza, hatuwezi kuyachukulia mepesi. Na mimi nataka niwaambie, unaweza kupiga hisia, unaweza kupiga hisia kali, useme mimi napinga, na sisi huku kwetu mimi najijua mimi ni mtu hapa. Hapa ndio ule mji. Ukimwona mtu wamwambie mimi yule Machele simpendi. Ankufanya nini? Simpendi tu. Oh, mimi yule Samiri simpendi. Ankufanya basi tu. Ama mimi nasema uongo? Oh, fulani simpendi. Amfanyaje? Simpendi tu. Tutatoka huko. Tutatoka huko. Tukitaka tuhesabiwe kama wengine, tutoke huko. Tuangalie umoja wetu, udugu wetu na siku za usoni. Tumekubaliana paka hapo? Sasa nyinyi mlioko hapa ni viongozi wa mashinani. Mumesikia hapa DCC amesema. DCC amesema kuanzia mwezi huu wa Julai, mwisho wa mwezi huu, kwa mara ya kwanza wazee wetu wa mtaa waanza kupata kionjo cha serikali baada ya miaka 60 na ya uhuru. Kwa mara ya kwanza wazee wa mtaa waanza kupata kitu kidogo. Kwa mara ya kwanza kulikuwa na Rais Kenyatta mkubwa, kukawa na Rais Moi, kukawa na Rais Kibaki, kukawa na Rais Uhuru. Kwa mara ya kwanza William Ruto ametambua kwamba wazee wa mtaa wapate kitu. Hiyo mwachukulia pesa nyinyi. Kwa mara ya kwanza miradi ambayo hatujawahi kupata twayapata. Vipi wewe utaniambia mimi ati niwachane na hiyo? Siwachi. Siwachi. Waache mchezo. Waache nini? Kwa mara ya kwanza watu wa chai wakipewa pesa, watu wa kahawa wakipewa pesa, watu wa miwa wakipewa pesa, wavuvi wampewa pesa. Kwa mara ya kwanza, for the first time in the history of our republic, our fisherfolk and communities around the area of the ocean wamepewa 3.3 billion. Vipi wewe unaniambia nitoke hapo niende wapi? Niende wapi? Na yule ambaye akwambia wewe utoke, my friend, hakupendi.
Na tutathmini. Unajua mimi nasema ukifika nyumbani tumia kipimo mwenyewe, angalia. Angalia wewe mwenyewe. Kama ni masoko, juzi tulikuja kuona hapa soko la Majengo likijengwa. Saa hii soko la Sega lenda kujengwa baada ya miaka 60. Vipi jamaa nyinyi? Baada ya miaka mingapi? Then niwaulize, na nauliza outright. Nauliza outright. Hao viongozi ambaye wako pande ile nyingine wote walikuwa katika mamlaka. Wote walikuwa katika nini? Mamlaka. Kama ni Kalonzo alikuwa naibu wa rais. Kama ni Riggy G alikuwa deputy president. Nataka hapa mtu yoyote ambaye alipewa basari ama alisaidiwa na Riggy G asimame. Nataka hapa kama kuna kanisa ilichangiwa na Riggy G aonyeshe mkono. Sasa kama kanisa hukusaidia, msikiti hukusaidia, skuli hukusaidia, sipitali hukusaidia, maji hukusaidia, barabara hukusaidia, ajira hukusaidia, hata choo hujajenga, vipi leo watuambia wewe ni mwenzetu na ulikuwa na nafasi hukutufanyia chochote? And I want you to think. Tufikirie, sio tuseme. Kusema ni rahisi, lakini tutathmini. Ama namna gani? Tutathmini kwa kina. Machele, ongeza zingine. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? So nataka niwaambie, safari ya kesho upangwa lini? Msafiri ni yule, msafiri ni yule. Sasa majimbo mengine yote yanapanga mpango wao na yameshikana kwa umoja. Sisi hapa twagawanywa, mwingine akwambia vuta huku, mwingine akwambia vuta kule. Lile jambo ambalo nataka kuomba watu wa jimbo la Pwani, kuanzia hapa Mvita, safari hii tusimame kuwa kitu kimoja na tusimame kwa wingi, kwa msururu mmoja, ndio wengine wakihesabiwa na sisi tuhesabiwe. Ama namna gani? Wengine wakipewa na sisi tufanye nini? Si hivyo? Kwa sababu siasa si ni nambari. Ama namna gani? Sasa safari ya kesho pangwa lini? Mko tayari kupanga safari nyinyi? Hapa Mvita hapa, nyumba kwa nyumba, boma kwa boma, mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, county, I mean, constituency kwa constituency. Tuhakikishe kwamba mnatujenga uso wetu, mnatuenyua heshima yetu, ndio tukisimama kwa meza tukimwangalia mtu kwa jicho tujue watu wetu wako nyuma yetu. Mkitaka huyu Mvurya apige meza, mjengeni kwamba mumpatie nafasi kwamba akisimama ajua watu wa jimbo la Pwani wako nyuma yetu. Ukitaka kunipa mimi heshima, nisimame popote na niweze kumwangalia mtu kwa jicho, nimwambie usiniletee, nipeni heshima kwa kuwa kitu kimoja. Ama namna gani? Kwa kuwa kitu nini? Kimoja. Safari yetu iwe nini? Moja. Njia yetu iwe nini? Moja. Na hakuna mahali tunaweza kuwapeleka ambapo sipo. Halo? Halo? Safari ya kesho upangwa lini? Na sisi hapa tukiwa tunshikana, nani alikwambia jimbo hili la Pwani haliwezi kuza rais? Nani alikwambia? Nani anakuambia nyinyi muunzao watu ambao hawezi kuwa rais? Wewe Maidaya unzao mtu hawezi kuwa rais wewe? Wewe Anti Malika unzao mtu ambaye hawezi kuwa rais? Waache mchezo. Ama namna gani? Waache nini? Kwamba tujipange, ndio maana wakija wakihesabu na sisi watu hesabu. Tumeelewana? Na mimi nawaambia nyinyi hapa kwetu Pwani, sisi hatuna ukabila sisi. Sisi hatuna ukabila katika uongozi, hatuangalii udini, hatuangalii rangi ya mtu, sisi wote ni kitu kimoja. Ni kweli si kweli? Si tunkulia pamoja hapa. Sisi si ni ndugu. Sasa mimi nataka niwaambie kuna watu wakija hapa, kwanza ukitaka kujua watu wana makosa, mtu anakuja unakotoka, unaita kabila lako lilioko Mombasa, ati unakaa hapa na kabila lako. Sisi hapa hatuna ukabila. Ama namna gani? Mkikuyu yuko, Mbaluya yuko, Mjaluo yuko, Mkamba yuko, Mborana yuko, Mswahili yuko, Mgiriama. Hatuna ukabila hapa, si namna hiyo? Si namna hiyo? So nataka niwaombe kwa heshima kubwa na taadhima, mwaka huu unaokuja tupige sera ya William Samoei Ruto kwa matendo yake. Kwa nini? Kwa matendo yake. Tumeelewana? Nataka niwaulize, Mvita mwasemaje nyinyi? Mvita mwasemaje? Mvita mwasemaje? Nataka nimalizie nikisema siasa ni maisha yetu. Siasa ni maisha nini? Yetu. Tusiyachukulie mepesi. Tusende kupiga kura kubwaga mtu. Twende kupiga kura kukomboa haki zetu na kulinda mahitaji yetu. Umeelewa? Kwa sababu mimi najua kuna watu wanasema wewe ngoja nje nikubwage, uenda wapi mbona kubwagana? Ama nyinyi mwafuata zile wazee wa zamani, wazee mtanisamee, wazee nyinyi mtupoteza nyinyi wahenga. Mwasema oh, sijui aliyoko juu mgoje chini. Ha, vipi ni mgoje chini? Safari hii aliyoko juu twamfuata juu. Wengine wasema oh, mwenye nguvu mpishe. Safari hii mwenye nguvu twa steady naye, my friend. Tuna steady naye. Na kustedi kwetu kuandikisha vitambulisho, kustedi kwetu kuandikisha kura, kustedi kwetu kuwa na umoja. Wakipiga kura twapiga, wakija twaja, wakirusha twarusha, wakileta twaleta, wakipambana twapambana, wakimwaga do Abdulsamad yuko. Alhamdulillah. Ama namna gani? Si wakimwaga amwage, akitoa atoe. Si ndio namna hiyo? Si namna hiyo? So nataka niwaulize wana Mombasa, na safari hii ukiona nimesimama hapa, hatuangalii chama hichi ama chama kile. Watu wa UDA wako hapa, watu wa ODM wako hapa. Safari ni nini? Ni moja. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kura ni yetu si yetu. Nataka niwaulize nyinyi, mwataka siku moja urais uje huku pwani? Mnataka? Unataka kuona presidency nkuja huku pwani? Uko mbele huko? Uko mbele? Mnataka? Si hawa wote ni viongozi? Ukiangalia hapa huwezi kuona marais hapa, hata mimi pia, lakini hapa mbele huwezi kuona. So why? Ni nini ambacho wao wanacho sisi hatuna? Kama ni nguvu tunayo, kama ni elimu tunayo, kama ni uzoefu tunao, kama ni ujuaji tunao, kama ni do, alhamdulillah Mvurya yuko. Iko shida hapo? Iko shida? Sasa nataka niwaulize kuanzia leo, nataka tukitoka hapa watu wahakikishe watu wetu wana vitambulisho. Anti Malika wasikia? Watu wetu wana nini? Wawe na kura na tupige kura kwa umoja. Tumekubaliana? So mimi nikimpigia simu Daktari William Ruto baada ya hapa, niwaambie wanamvita wanasemaje? Watu wa Mvita wanasemaje? Nionyesheni kwa kidole namna hii, namna hii, namna hii, watu wa Mvita namna hiyo. Na safari hii watajua Sharif Nasir. Alo, Ijumaa DJ. EGA.
Mimi nataka kumuuliza Hassan Ali Joho, tangu lini akastahi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili? Atuambie alikesha wapi akawa hana nguvu ya katika ngoma, sio? Sasa mimi alai nikizunguka hivi naona sura zilonilea, nikienda huku naona sura zilonilea, nikienda huku naona wazee wangu walonilea. Na mimi kama wazee wangu muliniamini, mukanipatia ujumbe muhula miwili. Baada ya pale mukanipatia na ugavana.
Leo nimekuja munisikie sauti yangu kama mtoto wenu, ndugu yenu, ya kwa nini tunafaa kuchukua huu mwelekeo ambao tumeuchukua kwa muda wa miaka, na mimi nataka niende point baada ya point. Kwa muda wa miaka, ndugu Hassan Ali Joho alikuwa na ndoto ya kuwa kuwe na stadium ambayo kwamba itakuwa ni ya kimataifa. Akaanzisha stadium. Mafisadi, watu ambao kwamba hawana kheri, wakasema mabilioni yaliweza kuchukuliwa sijui nini. Utafiti wote ukaonesha stadium hii si stadium ambayo kwamba itakuwa ya kawaida. Wakati wa kuendelea kuimaliza, mambo mawili yakatokea kwa mara moja. Hii Kenya ikapigwa na corona, kisha fedha zile ambazo kwamba zinafaa kutoka kwa serikali kuu, wakati wa Hassan Ali Joho pesa zikapunguzwa. Leo hii Waziri Mvurya yuko hapa, ni